Mimi jina langu naitwa Habib Othman Mazinge. Wewe kama unabisha, mpigie huyo Kibaijana, mwambie kamanda wa Dar es Salaam, mwambie kuna kijana Mazinge unamfahamu? Kibaijana kamanda, nimetoka Dar es Salaam, mwambie hii kazi tunafanya, watu tumesoma, tuna elimu, hakuna anayetaka kuhatarisha amani hapa. Waislamu yupo? Hatutaki Waislamu wapige Wakristo, wala hatutaki Wakristo wawapige watu gani? Na ujambazi vile vile Uislamu unakataza. Sasa hapa tunawakataza watu wasiwe majambazi, tuwachie tufanye kazi hiyo, tunakusaidia kazi yote yetu. Kaa pembeni, tulia, tufanye vitu vyetu. Hapa tunakataza watu wasifanye ujambazi, tunakusaidia kazi. Kazi peke yako iwezi. Sasa wewe kidogo tumekuja kutusimamia hapa. Takbir! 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 Anayejijua kila Muislamu akae chini. Anayejijua kila Muislamu akae chini. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hawa ndugu zetu, mnajua kwa nini wamekuja? Kibali chetu tumekipewa na tumeambiwa tutalindwa. Kwa hiyo inawezekana huyu kuja hapa alikuwa hajui Uislamu, Mungu anaweza akamsaidia. Kaa pale 3:11 Marko, unaijua yao
3:11 Luka.
3:14. Huyu hapa si mnamuona kaja ukasimama. Sikilizeni Yesu anasemaje.
3:14 Luka
Andikeni 3:14 Luka.
inasema askari
Inasema naje? Umeona?
nao wakamuuliza
Unaona, wakati wa Yesu kulikuwepo na askari. Wakamuuliza nini?
wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Wakisemaje? Askari wanamuuliza Yesu, Bwana Yesu, wewe unahubiri na sisi tufanye nini? Sikiliza maneno ya Yesu.
Akawaambia, msidhulumu mtu,
Akawaambia, kwanza anasema msidhulumu mtu,
msidhulumu mtu, wala msishtaki kwa uongo.
alafu wala msije mkawashtaki watu kwa uongo. Tena mfanyeje?
Tena mchochewe na mishahara wenu.
Takbir! Takbir! Askari, haya yako hiyo hapa, hiyo haya yako hiyo askari. Umekuja mwenyewe, umekuja kwenye anga zangu leo. Takbir! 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 Haya, inshallah. Sasa nilikuwa nakuombeni Waislamu, kwa kuwa ndugu yetu amekuja mkubwa, na ni wajibu tupate, kwa sababu tuliomba na wakakukubalia. Sawa Waislamu, na muda wetu ni huu umeshafika. Sisi tunawaambia jua ikiwa bado bado kweupe, ila giza ikiingia hatuwezi kuwa hapa, kwa sababu tunajua kwamba maovu yote yanafanyika wakati wa giza. Sawa si sawa? Kwa hiyo nilikuwa nakuombeni kila aliyekuwa hapa atie nia, anuie, amuombe Mwenyezi Mungu wake kwamba Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako, tuko hapa tunafanya ibada yako na tunamaliza muhadhara wetu kwa amani na salama. Sawa si sawa? Na ninakwambieni hivi, nisije au tusije tukakia kuna Waislamu wamekwenda wakawapiga Wakristo wakati wa kufanya muhadhara. Hatutaki hilo. Wacheni waje kwetu tu watuziwie kwa Wakristo wasiende, lakini Mtume Mwenyezi Mungu anasema wakul jaa alhaq wazahaqa albatil inna albatil lakana zahuqa, kwamba iko siku ukweli ukidhihiri basi uongo unafanyaje? Nyinyi tunyanyaseni, tuzuieni, zuieni, kwa sababu takupeni fumbo moja la mwisho. Umeme ukikatika, mshumaa tu huwa unafanya kazi. Kweli si kweli?
Umeme ukikatika kwenye nyumba, kila mtu anakimbia dukani, mshumaa, mshumaa, anawasha mshumaa.
Najua nyinyi mna mapesa mengi kina mama biashara wakubwa na
Lakini unaporudi umeme, mshumaa anaupiga teke kwa sababu hauna nini. Sasa sisi Waislamu wanatunyanyasa sisi kwa wakati huu, lakini kuna wakati ukifika wanatutaka, lakini wakishapata wanatufanya sisi mishumaa. Inna lillahi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qawmi al-kafirin. Ya kafi al-bala min al-bala qabla nuzulihi min as-sama. Allahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina khalqihi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
La ilaha illallah, Allahu akbar,
Allahu akbar wa lillahil hamd.
Allahu akbar.
Semeni bismi Lahi Rahmani Rahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Lakini kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Haya, ulikuwa unaitwa nani jina lako? Elias nani? Kanyama. Unataka jina gani la Kiislamu?
Juma.
Juma. Takbir! Haya, mpe yule bwana. Ulikuwa dhehebu gani?
Mlokole.
Mlokole. Haya, nenda kwa hiyo bwana. Wewe ulikuwa unaitwa nani? Masumbuko nani? Marko. Unataka jina gani la Kiislamu? Shabani. Takbir! Ulikuwa dhehebu gani?
Roma.
Roma. Haya, nenda hapo. Wewe ulikuwa unaitwa nani jina lako huko?
Nilikuwa naitwa Chacha.
Chacha. Chacha nani?
Chacha Francis Makuri.
Chacha Francis Makuri. Sasa unataka jina gani la Kiislamu?
Saidi.
Saidi. Takbir! Ulikuwa madhehebu gani?
Roma.
Roma. Kwa heri. Haya, nenda pale ukachukue patikula zako inshallah.
Ya Allah.
Wale watachukua vyeti vyao, waliosilimu wachukue vyeti vyao, waliosilimu wote watachukua vyeti vyao. Wanataka kuniuliza maswali. Simu yangu ni 27 69 80. Simu yangu wanataka kuuliza maswali ni 27 69 80, 27 69 80. Unaanza 0741 0741 27 69 80. Haya, usiniulize tena namba zao. Sasa mimi wenye shida na mimi wanawasiliana na namba hizo zao 27 69 80. Rashidi ama Fatuma azunguke upande wa wanawake, nimpe maagizo yake. Haya, Waislamu waje wachukue vyeti vyao. Haya, Waislamu wale ambao hawana shughuli sasa hivi tusambae kweli na uona umma. Kesho Waislamu mapema, Waislamu kesho mapema inshallah. Bwana waziri unaitwa huku, bwana waziri unaitwa na amiri wa mkoa unaitwa kwenye jukwaa, unaitwa na amiri wa mkoa inshallah.
Waende msikiti wa Ijumaa ndio